Hapa kuna mawaidha makubwa ndugu zangu Waislamu, kwa sisi wanaume tunapokuwa tunawadhulumu wanawake. Ni dhulma kubwa iliyoje anapokwenda mtu kumuacha mke wake kwa sababu anamzalia watoto wa kike watupu. Unamkuta mtu mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, wa nne wa kike, anaamua kumwacha. Na mara ngapi ndugu zangu Waislamu tunapata mawaidha makubwa, mtu anamwacha mke wake kwa sababu anazaa watoto wa kike watupu, anaenda kuoa mwingine, anaenda kuoa mwingine. Wakati amemwacha yule, anamwacha yule, kumbe mjamzito hana habari. Akiwa huko anaendelea na wa kike na wa kike, yule wa kwanza anamzalia wa kiume. Mwenyezi Mungu hapigi kwa fimbo, shekhi, hapigi kwa fimbo. Yule wa kwanza anamzalia wa kiume. Sasa kesha mpata talaka tatu, hawezi kumrudia mpaka aolewe na mwanaume mwingine, ndio sawa, akimwacha ndio amuoe. Na kumpenda anampenda, na dhulma kesha mfanyia.